Uko kutoa fungu la kumi. Pasta huko akanakula mayai jioni, akanakula na huko anakula chimboka.
Usitaki kujua.
Unaona sasa?
Sasa hiyo ndio inafanya.
Eh?
Usitaki kujua hiyo pesa inaenda
Eh?
Wewe kula hata kama ndio
wapi.
Watoto ya pasta wako wanaishi wanasoma Ulaya.
chimboka.
Watoto ya pasta wako wanasoma kwa ma private.
Wacha wasome.
Wewe watoto yako wako wanasoma kwa shule za primary, wanakanyaga mguu mkupata.
That is why tunakufa maskini.
Eh?
Sasa si ndio inafanya.
Sasa umeona?
Hiyo ndio inafanya tunakufa maskini.
Wewe wachana pastor asome, aendeshe gari, akule mayai, wachana
Hii.
Moses ni
nayo.
Pasta anakuja anasema praise the Lord.
Exodus ita.
Ah, Moses hana kitabu.
Hata wewe hujui Kiswahili, Kiingereza.
Oh, ezo zaka zacha Moses, abandere Exodus.
Moses yani vitabu zake ni Exodus na nini?
Acha nikwambie muhasi, unaona muhasi? Hii mambo ya dini, eh?
Robo Exodus kwa mno wa.
Numbers.
Kanisa ni wewe mwenyewe, sio fungu la kumi ambao unaenda kupea pasta.
Abwe nano ni wananyola buchumi.
Enda ununue mayai, ununue maziwa, ukule chakula mzuri, ulale, ushibe,
Mama yangu.
Sasa hiyo ndio.
alafu upige mnyama, wewe mwenyewe upige magoti, uambie Mungu nimekutolea fungu la kumi kwa mwili wako.
Ona.
Unanielewa vizuri?
Ewe wala oh.
Wacha niwaambie, acha nala okay kwa la kungani.
Haya, maliza
Hiyo fungu
Oh oh.
nikueleze.
la kumi wewe mwenyewe ukule vizuri. Unasikia?
Haya,
Ukishakula
Ukule vizuri.
ngoja.
vizuri kula, usicheze avieta, usicheze avieta.
Haya. Nyamaza, nyamaza.
Wacha ni usicheze avieta, lakini ukule vizuri, ukimaliza kula vizuri,
Nyamaza nikwambie, wewe umepotea.
Abio ki.
piga magoti, ambia Mungu na nimekutolea fungu la kumi leo, nimekula
Nataka kumanya kula vizuri.
Nimekutolea.
mayai, nimekula vizuri. Eh!
Sasa umejua na unajua
Nyola kukula vizuri.
Acha nikwambie, nyinyi hamuelewi bana.
Bro, nikwambie kitu kidogo.
Mimi simuelewi, nyinyi hamuelewi.
Eh,
Hamuelewi maandiko.
Sasa hizo ndo vitabu sasa.
huyu jamaa amepotea. Nikwambie kitu kidogo. Umaisikia mahali ati sadaka ya kuteketezwa?
Si ndio sadaka ya kuteketezwa, unaenda unanunua kuku.
Umaisikia?
Unasikia kwa soko. Ukishanunua kuku kwa soko, kuja piga kuku yako fry vizuri, kula.
Eh?
Ukimaliza kukula piga maombi, ambia Mungu nimekutolea fungu la kumi kwa mwili, unarudisha damu.
Eh.
Sababu anasema mwili wako ndio hekalu ya Mwenyezi Mungu. Unaona hii mwili yako venye ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nilikuwa nawaambia uzuri kwa mnapiga.
Hapo umesema vizuri hiyo fungu ya kumi.
Eh.
Hapana.
Umenunua viungo, umenunua Royco, mchuzi lusisi, pinzari,
Eh. Eh.
Nyinyi
vya nini,
Eh.
ona,
kitunguu, nyanya, kila kitu.
Eh. Eh.
nyinyi ni mabeste zangu, mimi sitaki mpotee.
Pigia mwenye shukurani.
Iko hivi.
Hiyo ni shukrani, umetoa fungu la kumi. Saa ngapi uende uombe pasa?
Haya, hivi aka
Saa ngapi uende uombe pasa?
Sitaki mpotee.
Unapea pasa 1000 hata ananunua kuku anakula vizuri.
Haya, leta kitabu yenye ulikuwa unasema, tusomee kitabu tuone.
Tusomee kitabu tuamini. Eh,
Maandiko inasema aje?
Sitaki mpotee.
maandiko yasemaje?
Inasema hivi.
Mhm.
Haya, sijaenda kwa andiko, nataka kuwaeleza.
Mhm.
Kuna kitu kwa Biblia inaitwa sadaka ya kuteketezwa.
Eh.
Hiyo sadaka ilikuanga, yaani unateketeza na moto. Kwa nini?
Okay.
Mungu hataki uone hiyo sadaka. Yeye anataka, unajua Mungu, tension ya Mungu ni nini?
Mungu hataki uone sadaka.
Mbona Moses, mbona nani Abraham anaambiwa enda toa mtoto. Na baadaye Mungu anatoa kondoo kwa nini? Anataka tu kucheck. Mungu anataka kucheck roho yako.
roho yake.
Na sasa for example,
Eh, anataka ku
Sasa wewe ukitoka kwa pastor, wewe toa tu. Mungu anataka
Unajua
basi.
kucheck.
ai,
Hiyo wimbo Guardian Angel aliimba hiyo wimbo.
Huyu jamaa kweli
maisha sasa hivi ni akasongo must go hivi bana.
unajua Mungu alipima huyo nani Abraham,
alikuwa anampima.
Ni
alikuwa anataka aone.
Aone anataka. Sasa
Brownie,
eh?
wewe ukitoka kwa pastor,
unaona maisha sasa hii ya hii ya serikali ya William Samoei
Mm.
wacha na serikali.
Ruto. Eh? Kwenye maisha ni ngumu hivi.
Eh?
Fungu la kumi wewe mwenyewe nunua tu, kama uko na shilingi 1000 tolea Mungu kwa shilingi
Mama yangu.
Oh,
toa fungu la kumi kwa mwili yako. Enda nunua vitu mzuri wewe mwenyewe kula, ambia Mwenyezi Mungu nimekutolea fungu la kumi.
lakini usipee pastor ati juu anafanikiwa.
Unapea pasa mtoto wake anasoma private,
Pastor anafanikiwa.
Hapana.
Eh?
maisha mazuri, anavaa suti, anakuja anasema bless the Lord, bless the Lord kwa Kiingereza,
Anaendesha Range Rover.
Ona.
hata mwenyewe hujui Kiingereza.
Haya, ngoja. Aje niseme.